Hai, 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 hai. Habari za leo. Leo nimetembelea sana, nimeenda kununua, nimenunua vitabu vingi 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 vingi. Kwa hiyo tuanze na kitabu cha kwanza, inaitwa Samurai. Samurai. Umeona? Naweza kuona Samurai ya Leonardo Vittorio Arena, na ndo historia ya samurai. Samurai ndo waaskari wa Japani, ndo wazazi wa kila martial arts ambaye imetoka Japani, kwa mfano karate, kwa mfano judo, aikido, kobudo. Ndo muhimu sana kwa watu ambaye wanataka kujifunza martial arts kama nilivyosema sasa hivi, kwa sababu philosophy of life ya karate au judo, aikido, kobudo na kila martial arts ambayo inatoka Japani imetoka kwa samurai. Kwa hiyo maisha, philosophy of life, njia ya maisha ya samurai ndo tunatafuta kwenye pia tunatafuta kwenye karate, kwenye kobudo. Kwa hiyo wasamurai walikuwa wazazi wa kila martial arts ambayo imetoka Japani. Haya, na kwa hiyo twende kitabu mengine nazungumza kuhusu osteopathy ya Alan Stoddard. Naweza kuona sijui picha, mfano ya mapicha yanazungumza kuhusu, tutaongea lakini kuhusu osteopathy nikisoma hizo kitabu, alafu tutaongea kurasa sijui ngapi, 272. Samurai hizo ana kurasa 300. Kitabu kingine Come si rieduca nella vita di ogni giorno il bambino affetto da paralisi spastica. Hiyo ya Daktari Maurizio De Negri. Hiyo ndo kitabu ambaye nazungumza kuhusu kufundisha kwa watoto ambaye wanaumwa ugonjwa inaitwa spastic paralysis. Spastic paralysis. Sawa sana kwa watu ambaye wanasoma medicine, afya. Na pia alafu mwisho, aha, na pia hicho hapa inazungumza kuhusu akili, inaitwa i test per misurare il QI, quoziente di intelligenza. Kwa hiyo ndo test, ndo examination ambaye inaweza kuelewa akili ya mtu. Kwa Kiingereza ndo IQ. Kwa Kiitaliano ndo QI. Hiyo ndo hivyo hivyo. IQ, Intelligent Quotient. Na ana ukurasa, unataka kuona, ana test. Unaona ana test mengi. Anazungumza kuhusu akili.
Ina kurasa 150, sio? Pia nimenunua vitabu viwili kuhusu kimia. Ya kwanza Principi di chimica fisica chimica fisiologica ya Daktari Rodolfo Margaria, University of Rome, Roma, Italy. Haya ndo kimia. Haya ndo kitabu kuhusu kimia ya mwili ya binadamu. Ana kurasa, hiyo ndo ya zamani, tuweza kuona. Ana kurasa 465. Ya pili ndo Lezioni di chimica farmaceutica organica ya Prof Daktari G. J. Plancher. Mwaka 1926 27. Hiyo ndo zamani, eh? Kama miaka 90 iliyopita, eh? Hiyo ndo nzuri. University of Bologna, Italy. Na pia Dr. Bruno Cecchetti. Ana kurasa hiyo ndo weza kuona, ndo ya zamani, eh? Miaka 90 iliyopita. Unajua ndo nzuri kusoma. Ana kurasa 712. Unajua ni nzuri kusoma kitu mpya, vitabu vimpya na kila research mpya, ila ni nzuri pia kusoma kitu ya cha zamani, kwa sababu inasaidia daktari kuwa conscious. Aya, ya nimeshazungumza kuhusu kitabu, nimeanza kusoma kitabu hicho. Sasa tuwe note yangu, kitabu hicho wapi? Kuhusu yoga, fonte di armonia ed energia vitale. Kwa hiyo yoga nimeshakwambia nimenunua. Sasa nimefika page 35, ila nikimaliza labda kesho, kesho kutwa nikimaliza, sina shida, nitazungumza kuhusu kitabu hicho. Ndo nzuri sana, ndo nzuri sana. Natafuta vitu vingi ambaye nataka kuzungumza, nitapiga vitu vingine. Aya, kwa leo basi tutasiliana kesho, kesho kutwa. Aya, bye bye.